Kitu gani ambacho kwenye maisha yako unakipenda sana?
Kuishi.
Eh?
Kuishi.
Nini amesema?
Kuishi.
Eh?
Anapenda kuishi.
Wewe unapenda nini?
Kuishi.
Basi. Imeenda.
Haya, nimuite Bernardo. Aniambie anachokipenda. Bernardo yuko wapi? Ataniambia baba, napenda mke wangu. Uongo? Baba, napenda kwenda mbinguni. Ukumbuke huko duniani, napenda mbinguni. Unaona huyu anachokisema? Anasema anapenda kuishi. Unaelewa maana ya kuishi? Maana yake kuna mke, kuna mume, kuna kula, kuna watoto. Ila wewe ungesema napenda mke wangu. Tukunyang'anye hela sasa. Unaona hichi kichwa hiki? Amesema anapenda kuishi. Anaweza akavaa hereni kubwa hapa mpaka kwenye miguu, msimshangae. Anapenda kupenda kuishi ni tofauti na kwenda wapi? Kwa Mungu. Unamkuta mtu ana hela, maisha mazuri, lakini smartphone hawezi kuimiliki. Umenisikia? Hapendi kuishi. Jifunze kujua kuna vitu, maisha ya kwenda kwa Mungu na maisha ya kuishi duniani. Simba, Yanga. Napenda mpira wa Simba na nani? Na Yanga. Hiyo ndiyo nature yangu. Yesu aliponiokoa alinikuta kwenye mpira wa Simba na Yanga. Lakini hakuna ubaya, ni upendo. Umenielewa vizuri? Kwa sio tatizo. Napenda kuishi ni kuvaa vizuri, kuwa na marafiki wazuri, kuwa na akili, kulala pazuri, kuwa na hela, kuvaa kula unachokitaka, kuvaa nguo unayoitaka kuivaa. Kuishi maadamu usiwakwaze watu, usimkwaze Mungu. Wote nadhani mnamshangaa, wote mnamshangaa kwa sababu ya hilo neno. Anapenda kuishi kwa sababu anafahamu kwenye kuishi kuna kila kitu. Kichwa. Mamake aje hapa, yuko wapi mamake? Angalia. Unaona huyu ana miaka mingapi?
8.
8. Na hasiti hapo hapo anakujibu na miaka 8. Huyu ni special. Mapepo wanamtafuta huyu mtoto hapa alipo. Anatafuta na mashetani. Akifikia kwenye umri wa huyu mama, vita aliyoipitia huyu ataipitia na huyu. Nikimchukua huyu nikaishi naye mimi, nikamfundisha, nikampa hela, nikamtunza, maana yake nimemtenga na matatizo ya huyu nani? Mama. Nimemtenga na matatizo ya mama yake. Hapa alipo ni kama gari iliyotoka wapi? Dukani. Yuko special na akili. Unamuuliza na kwambia napenda kuishi. Subiri aende shule, akae na wanafunzi wale majini wale ambao wamekwenda wavuta bangi wale, mpaka afikie miaka 20. Kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yake vitapungua. Utasikia anaamka kifafa siku hizi, huyo mtoto wangu anaamka kifafa. Miguu inamuuma mtoto, moyo unamsumbua, kifua kinabana, ana mafua ya mara kwa mara, wamemroga. Maana yake kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu alimpa wameving'oa. Ni kama ambavyo unaweza ukaona gari ni mpya imetoka dukani, iko barabarani inatembea, baada ya muda fulani inachoka, wameng'oa spare ile walioweka kutoka kiwandani, wanaweka spare nyingine ya mpya. Unashangaa gari inabadilisha mungurumo. Ndio wanadamu wako hivyo. Umeibiwa vitu vyako ulivyokuwa navyo. Kwa nini walikuibia? Haukumjua Mungu mapema. Kwa hiyo huyu mtoto hapa alipo kuna baadhi ya vitu anavyo. Ni gari ambayo imetoka dukani.
Kwa kadiri ninavyoendelea kuishi, kwa mfano napokuwa mbali na nyumba ya Mungu au na mtumishi wa Mungu, kuna baadhi ya vitu shetani anavichukua, anampunguzia uwezo. Ndivyo watu wengi wanavyoishi.